Karibuni tena katika darasa zetu za AdSense. Sasa kabla ya kuendelea, kwanza ningependa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili zitapotoka video zinahusiana na masuala ya AdSense, AdMob, basi uwe wa kwanza kuweza kupata. Leo tunakwenda kuzungumzia mambo ambayo ya kuzingatia wakati wa kuomba hiyo AdSense. Utakuta kwamba kuna watu wanakuwa wanalalamika sana, ambao malalamiko hayo ndio tumepelekea mpaka kutoa video ili watu wajue wapi wanakosea. Sasa utakuta mtu ana blogi analalamika kila akiomba AdSense anafanyaje, anakataliwa. Sasa leo hebu tuangalie bila kupoteza muda mambo ya kuzingatia wakati wa kuomba hiyo AdSense. Kitu cha kwanza unatakiwa au wanasema kwamba hairuhusiwi kuchukua posti kutoka kwenye blogi ya mtu mwingine. Ikiwa wewe umeamua kutengeneza blogi, basi unatakiwa utengeneze posti za kwako wewe mwenyewe ambazo kwamba utakuwa hujazitoa katika blog ya mtu, huo umeandika kupitia mkono wako mwenyewe, na sio pale unakwenda kukopi na kupaste, kwa sababu pale kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba unapoenda kukopi na kupaste na yule mzee ana AdSense, maana yake utakuwa unaenda kuzikopi zile kodi zake unazitia katika blog yako. Kwa hiyo hata ukiomba hapo moja kwa moja kuja kwamba hizi posts hizi amekopi tu sehemu fulani. Alafu kingine kwamba hairuhusiwi kuweka matangazo ya kampuni yoyote. Ukiwa umeamua kutengeneza AdSense, kuomba AdSense, basi wewe huruhusiwi kuweka matangazo ya kampuni yoyote. Mfano wale ambao kwamba utakuta wanaweka ile propeller ads, kuna pop ads na kadhalika. Sasa wewe huruhusiwi. Kwa hiyo wewe kama umeamua AdSense ni AdSense tu peke yako, ila kama hutaki tena kuipata hiyo AdSense, basi eka makampuni mingi tu hapo. Alafu kitu kingine wanasema kwamba uwe na domeni, na domeni inayopatikana hapa, ninazungumzia hapa ni domeni ya kununua. Usiwe na kidomeni ambayo kwamba ni cha free. Kidomeni ya free utakuwa hupati, au domeni la kampuni ambayo kwamba ulitengenezea ile yako, mfano kama ni WordPress, umechukua labda Blogspot, wale hawezi kupa AdSense. Ni nadra sana kwa kipindi hichi. Zamani ulikuwa unapata hiyo kwa kutumia Blogspot, lakini sasa hivi wanataka wale ambao kwamba watakuwa wanafanya kazi kweli, na ili wajue kama wewe utakuwa unapiga kazi, basi ukinunua domain wanakuhesabu kama wewe umekuja kupiga kazi, kwa sababu utakuwa na uchungu wa ile hela yako, utakuwa unataka uirejeshe ndani ya kipindi kifupi tu. Alafu kingine anakuambia unatakiwa blog yako uwe umefanyia SEO, search engine organization, yani mtu hata akisearch kule Google aweze kuipata hiyo blog yako, au amesearch kitu basi kitatokea katika blog yako, kama wewe utakuwa umeandika basi anaweza kuikuta. Sasa utafanya vipi? Hizo ni simple sana. Unaweza kumpa mtu kwa kutengenezea akakufanyia hiyo SEO, au mwenyewe tunaweza ukakaa ukatafuta ukaingia YouTube ukasearch jinsi gani ya kufanya SEO. Maana hapo kwanza unatakiwa uangalie na masuala unganishi na masuala ya Google Analytics, wanakuja na wale Webmaster Tools na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo njia rahisi, usipende kumpa mtu, kwa sababu kila mtu hapendi kuona mafanikio ya mwenzake. Cha msingi ninavyokusihi, ingia YouTube, download videos za kufanya kitu fulani kitu fulani, yani kila hatua basi unaingia YouTube unafanya, na hatimaye mwisho unakuwa unaweza. Tunasema kila kitu chako. Tunakuja na kitu kingine, wanasema kitu cha tano hicho, wanakuambia kwamba blog yako inatakiwa iwe na post angalau 15 zilizoandikwa kwa lugha ya English. Usiwe blog yako mwanzo mpaka mwisho umeandikwa kwa Kiswahili, maanake kuna watembeleaji wengine Kiswahili hakielewi, shona. Sasa angalau basi jitahidi kuandika na English kidogo ndani yake, angalau post 15. Ukishapata kuandika post 15, ukipata hiyo AdSense ukiomba mzee, wewe tena hapo hata ukiendelea ukiposti kwa Kiswahili, kwa Kifaransa, kwa Kiarabu, wewe mwenyewe utachagua unavyotaka. Na jingine kwamba kama blog yako iwe na page muhimu. Naposema page muhimu ni kama zile private policies, au wanakuambia nyingine ni contact us, about us na kadhalika kadhalika. Sasa blog yako hii inatakiwa vitu lazima vikuwemo, shona, ili hivi inarahisisha wao kwamba nikimtaka huyu mtu basi anwani yake ni hii hapa, naweza kuwasiliana naye. Hivyo ni vitu vya muhimu sana. Wapi vinakaa tutakuja kufahamishana katika darasa ambazo kwamba zinazokuja hizo. Sasa cha msingi tu nakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili wengine wanufaike.
Nyingine nakwambia kwamba blog yako uwe umepangia katika mpangilio maalum. Tukisema mpangilio maalum, tunaanza kuanzia template na hata ule mpangilio wa ndani ukiachilia template, pengine post zako, menu zako umezipanga vipi, page muhimu umezipanga wapi, wapi na wapi, yani kamvutia ule mtu mtembeleaji. Hivyo ndio vitu ambavyo kwamba unatakiwa navyo. Na kitu cha mwisho kwa leo tutazungumzia kwamba blog yako iwe inazungumzia kitu maalum. Sio kwamba wewe una blog ambayo kwamba unazungumzia afya, si ndio? Lakini wewe uka mix ukachanganya, ukatia sijui afya umo umo, michezo umo umo, sijui nyimbo umo umo. Wewe kama umeamua kutengeneza blogi ya kitu fulani, mfano kama ni elimu, basi wewe utaweka ni elimu tu peke yake. Labda umesema labda matangazo ya ajira, basi ni matangazo ya ajira peke yako, yani scholarship, scholarship peke yake, michezo, michezo peke yake, usichanganishe. Naomba nifikie hapo ili tuweze kuendelea na darasa nyingine. Hii ni mfano tu wa hiyo barua ambazo kwamba zinazopatikana wanazopewa katika zile AdSense. Sasa katika darasa ambalo tutalokuja tutakuwa tunakuja kuangalia jinsi gani au vipi naweza kupokea hiyo pin. Maana wengine huwa wanalalamika, wanasema kwamba mimi toka inafika miezi mitatu sasa, kila nikiomba zile barua za pin sizipati. Tunajua kuangalia wapi umekosea na nini unatakiwa ukifanye ili uweze kuzipata. Hizo wenyewe wamekuandikia pale, unaweza kupata ni wiki 2 au siku 21. Siku 21 ndio inakuwa ndio hakika ikiwa utakuwa umefuata vile vigezo. Basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike na hata comment na kushare ili wengine wanufaike. Naomba niishie hapo, asanteni sana. Ila usisahau kwamba kila Jumanne tutakuwa tunarusha vipindi ambavyo kwamba vinahusiana na masuala ya AdSense. Kwa hiyo nakutakieni siku njema.